Mwanasheria mkuu wa Marekani Pam Bondi aliwashambulia na kuwatukana wabunge wa Democratic wakati wa kikao cha kamati ya sheria ya bunge la Marekani Jumatano ya tarehe 11 alipokuwa akitetea jinsi idara ya sheria inavyoshughulikia mafaili yanayohusiana na Jeffrey Epstein. Wabunge wa Democratic walimkabili Bondi kwa maswali makali kuhusu jinsi idara hiyo inavyotekeleza sheria iliyopitishwa mwaka jana inayotaka mafaili hayo yote yatolewe hadharani huku ikiruhusu tu uhariri mdogo na maalum wa taarifa redaction. Tangu nyaraka hizo zitolewe baada ya muda wa kisheria kupita, idara ya sheria imekumbana na ukosoaji mkali hasa kwa kufichua majina ya waathirika na pia kuficha bila maelezo majina ya watu wanaodaiwa kuhusika na makosa ya jinai. Bondi aliepuka kujibu moja kwa moja maswali kuhusu jinsi mafaili hayo yalivyoshughulikiwa baada ya kushindikizwa na mwakilishi Pramila Jayapal wa jimbo la Washington. Bondi alikataa hata kugeuka na kuwaomba radhi waathirika wa Epstein waliokuwepo ukumbini. Alisema, "Sitashuka hadi kiwango cha mabishano ya chini na mwanamke huyo. Anafanya maigizo tu." Bondi pia alibishana vikali na Jamie Raskin wa Maryland, kiongozi mkuu wa Democratic katika kamati hiyo. Raskin alijaribu kumzuia Bondi kutumia majibu marefu kupoteza muda wa dakika 5 ambao kila mbunge anaruhusiwa kuuliza maswali. Raskin aliposema alimuonya Bondi mapema kuhusu matumizi ya muda, Bondi alipaza sauti akisema, "Huniambii chochote, wewe ni mwanasheria aliyeshindwa na kupitwa na wakati, hata si mwanasheria." Idara ya sheria imekuwa na matatizo katika kuhariri redaction mamilioni ya nyaraka ilizotoa. Wakati mwingine imeondoa nyaraka kutoka tovuti yake baada ya kugundua hazikupaswa kutolewa, na wakati mwingine imeondoa na kubadilisha uhariri uliokuwa umefanywa. Mbunge wa California Zoe Lofgren alimkabili Bondi kuhusu uhariri mpana kupitia kiasi, ikisema idara ya sheria imepoteza uaminifu wa umma. Bondi alijibu pia kwa kumtetea Rais Donald Trump akisema, "Naona inafurahisha kwamba anaendelea kumshambulia Rais Trump, rais bora zaidi katika historia ya Marekani." Kwa kawaida mwanasheria mkuu na idara ya sheria hujitenga na rais ili kuepuka taswira ya kuingiliana kisiasa katika utekelezaji wa sheria, utaratibu ambao sasa unaonekana kuvunjika. Bondi aliendelea kusema kuwa kikao hicho hakipaswi kuwa sarakasi na akadai kuwa wakosoaji wanajaribu kugeuza mjadala kisiasa. Pia alimshutumu mmoja wa wabunge kwa kuhusishwa na mafaili ya Reid Hoffman, mwanzilishi mwenza wa LinkedIn, ambaye amesema alimfahamu Epstein tu kupitia shughuli za uchangishaji fedha na alikutana naye kikazi mara sita pekee. Mafaili hayo yameonyeshwa kuwa baadhi ya watu walio karibu na Trump, akiwemo waziri wa biashara Howard Lutnick, mkakati wa zamani wa Steve Bannon na mfanyabiashara Elon Musk walikuwa na uhusiano wa karibu zaidi na Epstein kuliko ilivyofahamika awali. Hata hivyo, hakuna hata mmoja wao aliyeshtakiwa kwa kosa lolote kuhusiana na Epstein. Bondi pia alibishana vikali na mbunge Ted Lieu wa California aliyemuuliza kama Trump aliwahi kuhudhuria sherehe zilizo na wasichana walio chini ya umri. Bondi alijibu, "Huu ni upuuzi mtupu. Wanajaribu kugeuza mjadala ili kupuuza mafanikio ya Trump. Hakuna ushuhuda kwamba Trump ametenda uhalifu wowote. Kila mtu anajua hilo." Lieu alijibu kwa kauli hiyo inaweza kuwa sawa na kusema uongo chini ya kiapo, kwa sababu jina la Trump linaonekana mara nyingi katika mafaili hayo. Katika ujumbe mmoja wa Epstein alidai Trump alijua kuhusu wasichana hao.
Hayo ndiyo yaliokuwa yakiendelea kwa wabunge pamoja na mwanasheria mkuu Bondi. Kutoka hapa Zantime Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.